Nguvu ya Mungu ndio nguvu yetu sisi kama Wakenya. Mimi nataka niwaambie ni Wakenya, na hii sio mchezo. Hii ni kitu ambayo inapikwa, inaundwa, na hivi karibuni nitawakomboa katika mkono ya walaghai. Nitawakomboa katika mkono ya mwasi ambaye anaitwa Ruto, ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, ambaye anaitwa familia ya Kenyatta, ambaye anaitwa familia ya Moi. Nchi yetu ni taifa ambaye inastahili sisi kama wananchi tujivunie. Lakini haiwezekani kwamba nchi yetu, taifa letu la Kenya, badala tujivunie kama Wakenya, tunatoroka nchi kwa sababu hakuna madaraka ambaye inajali maslahi ya wananchi wake. Hakuna structures ambaye inajali taifa la Kenya. Mimi hapa mnaniona hapa, nataka niwahakikishie kwa hudi na ubani kwamba Ruto lazima nimtoe State House, apende asipende. Na sitamtoa State House tu kwa nguvu zangu, nitamtoa State House kwa nguvu zenyu nyie na nguvu ya Mungu na nguvu yetu. Haiwezekani, haiwezekani mpaka commissioner wa IEBC ni mtu wa ndani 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 ya William Samoei Ruto. Haiwezekani. Nataka nikwambie Bwana Ruto na Bwana Raila Amolo Odinga, kwa sababu karata ambayo mnayocheza si eti kwamba Raila hajui, si eti kwamba Kalonzo hajui, si eti kwamba Eugene Wamalwa hajui, si eti kwamba Martha Karua hajui. Hawa wabwenywenye wote wanajua kitu wanafanya. Na kile kilichofanyika Burkina Faso, kile kilichofanyika Mali, ndio inakuja kufanyika Kenya chini ya uongozi wangu mimi. Kwa hivyo Wakenya, mkisikia